Bwana, muda wetu nashukuru kiongozi umetuongoza vizuri, masaa yetu ni mazuri. Kwa hivyo naamini sitaharibu muda ambao pia kiongozi wetu ametusetia a very good pace in terms of time. So nashukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumepokea, na ninakukaribisha katika meza hii ya Bwana ambapo Mungu ametuandalia mkate wake wa uzima, na kwa hivyo ni nafasi yako kukubali ya kwamba hata wewe you are a candidate ya Mungu kukunenea. Wewe ni candidate ya Mungu kunena na maisha yako, ya kwamba wewe pia Bwana anakuwaza na anakuwazia mema. Ninapoleta ujumbe huu wa leo, kwa sababu wakati mwingi tunakutaka challenge kubwa kwa washirika ama kwa watu wa Mungu ambao wameokoka, kwa sababu kwa wakati mwingi unakuta watu wetu wengi, Mungu ametupa neema kubwa ya kuwatia moyo wengine. Most of the time we find ourselves we encourage people. Maana unakuta wakati mwingi maneno ile tunatoa ya kuwatia wengine moyo na kuambia itakuwa sawa na kuambia Mungu atakuonekania, Mungu atakutembelea. Na ni kweli Mungu hufanya hivyo na kutembea. Lakini ikifika kwetu sisi na sisi tupate kufarijiwa na kuambiwa mambo yetu itakuwa sawa, inakuwa ngumu. Maana unakuta kwetu wanasema in the study ya psychology, kwa watu ambao wanatia watu moyo, wanasema wale watu wagumu sana ku encourage ni encouragers. Those who have the ministry of encouragement. Yani ile kipawa cha kutia wengine moyo. Ukijaribu kumtia moyo anakuwa na shida sana. Maana yeye amezoea kufanya nini? Kutoa hiyo himizo na himizo kwa wengine. Sasa akiambiwa ni saa yako ya kupokea, inakuwa ni challenge kubwa. Ni kama daktari. Daktari akitibu watu hana shida, anatibu sana na anakuja, wewe dungwa sindano, wewe kunywa Panadol, wewe kunywa malaria, wewe kunywa ile. Lakini wacha daktari awe mgonjwa. Kama kuna watu husumbua watu ni madaktari. Maana yeye akiambiwa utatibiwa anaanza kuwa na maswali mengi, anaamini ni kama yeye anahitaji matibabu. Na wengi unakuta madaktari wakigonjeka is very challenging to treat them. Na sio hivyo, tuachane na madaktari, madriver. Wale madriver tuko hapa, wewe ubebe driver kwa gari lako. Wewe una drive gari na driver amekaa mkono wako wa kushoto hapa. Utashangaa kila saa nakwambia wewe sijui ungefanya hivi, anakuta ukikanyaga brake hata anakanyaga zake na hakuna brake mahali yako. Ukishika steering hata unaona anashika. Anakwambia ungepitia hivyo, unge overtake hiyo gari, ume overtake. Na unaona yeye akiwa hapo anaendesha gari kabisa, lakini ni saa hiyo ni abiria. Maana amini huyo anamuendesha anaweza kuwa kwa sijui kama umewahi pata hiyo chance. Ukibeba driver, wale wa madriver wako hapa, mnakuwa uko ready kuambiwa maneno, usiwe mtu wa kukasirika. Unaweza hata simamisha gari na utoke. Mwambie kalia hapa jamani, sababu unakuta hata ukifanya kidogo hivi hujatoa signal. Unasema na ulitoa, lakini anasema hujatoa. Maana hata kwake hakuna signal. Wewe uliona signal kwako pale umetoa, yake hana, na anakwambia hujatoa. Ai, unasikia anakwambia hiyo gari ungeipita. Unaambiwa utachelewa. Kimbia pale mataa kabla ya signal. Unajua ile mkosa kwa floodlight, ile inaitwa kwa light za barabara. Wewe si ukimbie, tutafungiwa. Unaona hakika kufungiwa na kutofungiwa si ni kawaida. Lakini driver unaje akifungiwa, anaonaga ni kupita mataa, ni kupita magari yote, na haonagi wewe kama unaendesha vile inafaa. Mpaka siku atakalia gari akute, kumbe gari kuna mahali itabidi uende polepole. Sasa nasema nini leo? Wakristo, wakati mwingine wakati Mungu anatuongelesha maneno mazuri kutuhusu, wakati mwingine kama hatuamini ni sisi tunaambiwa. Ni kama tunaona ni kama Mungu yeye manena, ni kama si yetu. Ni kama kuna wengine unaambia, sisi ni kama hatujafikiwa, ni kama wakati wetu hujafikiwa. Lakini nakwambia leo Mungu ametufikia. Praise the name of the Lord. Ni wakati wetu wa kukubali, ambapo Mungu anaponena nasi tunakubali hata sisi. What we are believing God for at the personal level, it can be done. What you are trusting God for at our own personal life, it can be done. Inawezekana. Getha tugakorwo atiriri, nitwokagira Ngai andu maundu mangi kuri andu no maitu tireka atia, lakini ya kwetu na ni ngumu, haiwezekani. So this morning ujumbe ambao niko nao ni siku unasema hivi, ni kuingia katika msimu ulioamuliwa na Mungu. Ni kuingia katika msimu ulioamuliwa na Mungu. So kuna kuingia katika msimu ulioamuliwa na Mungu.
Na sababu kuna Waingereza hapa, ninaona niko na vijana juzi wamesoma soma hii lugha ilikuja na meli. So tutafsirie ni kumaanisha nini? Ni kuingia katika msimu ulioamuliwa na Mungu. Utasema nini Shiro? Sababu kwamba nyinyi mmekuwa shule, najua wakati mwingine tunapataga shida. Stepping into God's appointed season, si ndio? Kuingia katika msimu ulioamuliwa na Mungu, ama stepping into God's appointed season. Kuingia katika msimu ulioamuliwa na Mungu. Wakati mwingi maneno yakinenwa, hata mimi kwangu wakati mwingine unaonaka ni kama maneno haya inanenwa watu wengine, sio mimi. Ni kama kuna watu wamewekewa certain season zao, kuna watu wamewekewa time zao, lakini time ya kwangu ni kama haiko. Lakini nimekuja kuambia mpendwa, vile nimesema ukibeba driver utapata changamoto kumwambia unaendesha sawa sawa, naona bado una makosa fulani hujafanya, na ukiangalia unaona ni kama umefanya sawa. Hivyo tu kama vile misimu ambayo tunapitia, the seasons za maisha yetu, tunakubaliana na Mungu ya kwamba akisema tunaingia katika msimu ulioamuliwa na Mungu mwenyewe, tunakubaliana na hivyo. Tunahesabu, kumbuka our theme this year, and thank you my chairman. Thank you my chairman. Na chairman na pete, we tanegera chairman to my house. Kashifa kamwe haha. Yeah, thank you, thank you. Thank you man of God. Huyu ndugu yetu anatubariki sana. Na Ngai akurathime and your family. Maana sasa tulikuwa na theme ya last year. Poleni, tukipata uwezo mkubwa tutakuwa tunapea maji hii kila mtu. Lakini kwa leo mkubalie ni ya iko limit, si ndio? Lakini tuta break limit, si ndio? By the grace of God. Ukiangalia theme yetu ya mwaka huu ni break what? Break limits. Na unajua tunaposema ku break limits, Mungu aneni tu kusema ni msimu wa kuvunja upeo na ikamalizikia hapo. We must allow God to what God has said, we pursue what God has said. Ya kwamba breaking limits tunasema tuna pursue maisha yetu, yani to the mahali ambapo ungefika Mungu akupeleke. Mahali mambo ambayo ilikuwa ni mazito kwako, Mungu akaifanye. Mambo ambayo uliona haiwezekani, maana tutakuwa na theme kama hii nzuri, Mungu anaiangalia, anatuambia, alafu kwetu tunasema it was a theme for 2026. Who knows in God's appointed? Tunasema kuna muda Mungu, the God's appointed time. Na wakati Mungu ameappoint ni wa ku break limits. Wapendwa, tukubaliane na Mungu. Na niwaambia, ukiwa driver na ukiwa unaendesha gari ubebe driver mwingine, anaweza kuona ni kama bado, ni kama daktari atibiwe na daktari mwenzake, ataona ni shida. Kama ni mtu wa kinyozi akiambiwa nyolewe anakuwa na shida. Unakuta watu wa kinyozi ndio wananywaga watu, lakini nywele zao ni bofu. Kwa sababu wakati mwingi wakubali wanyolewe, anasikia utakuja kumnyoa ni kama hataki. Mtu wa salon akikaa chini anyolewe na mwingine, anasikia asogenezwe, anaona kama muda hauishi, anaweza kuketisha masaa 8 akutengeneze nywele. Lakini akiambiwa kama saa 8 utengenezwe, anasema ni ngumu kwake. So tunasema tuna theme yetu break limits. Kuna mahali tunasema season hii ni ya kuvunja zile limits ambazo ama zile barriers tumekuwa maishani mwetu. Na ndio nasema upendo wakati huu ni wa kuingia katika msimu ulioamuliwa na Mungu. Mhubiri alipokuwa akinena, Solomon in the wisdom of God, kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, alisema hivi, mtumishi wa Mungu, twaingia katika msimu ulioamuliwa na Mungu. Na Suleimani akasema haya, Mhubiri 3:1, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. This is what the man of God said. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Naona Mungu mwenyewe akipitia kwa mtumishi wake Suleimani, na ikaandikika katika maandiko na alisema hivi ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. There is time for everything under the sun. Every season has its own time. Na hiyo Mungu ndiye amesema hivyo. Na kila kusudi chini ya mbingu. As long as we are in this life. Najua chini ya mbingu ni kumaanisha ni maisha haya. Chini ya mbingu ni kumaanisha in this life tuko sasa.
Kila kitu Mungu amekuweka na kuweka wakati wake, na ni wakati ukubaliane na Mungu ya kwamba akisema wakati huu, anasema ni wakati wa kuvunja upeo wote, ni wakati wa kubreak the limits, ni wakati wa kukubaliana na Mungu ya kwamba umepeana hiyo season na uko na kusudi lako katika season hii, na ukiingia katika uwepo huo na kubaliana na Mungu katika hiyo, unasema basi nimeelewa ni majira ya Mungu na wakati wa Mungu ni huu. Na hivyo mpendwa, unaishi kuwa na matarajio. Unasema ya kwamba kuelewa majira ambayo Mungu ameweka, majira ambayo Mungu mwenyewe ameiamuru. Na kwa hivyo nasema hivi ya kwamba tunaposema majira ya Mungu anaiweka, kumaanisha ni kwamba Mungu hufanya kazi kwa wakati wake ambao yeye mwenyewe ameamua. Amesema kuna jambo la kila kusudi, kila jambo liko na majira yake chini ya mbingu. Kwa hivyo Mungu anasema ameweka nafasi, kila jambo amelipatia slot. Ukienda ofisi hizi ambazo tunaendaga kama kule kwanza kule mahakamani, kuna mahali nilienda wakati mmoja nilikuwa na kesi mahakamani, na kama kuna mahali mnakuwa na challenge ni hapo. Unakuta judge kama kuna kesi inaendelea, unasikia nakwambia wacha tuangalie diary. My friend, unasikia nasema tuko mwezi wa pili sasa, unasikia nasema mwezi wa tatu hakuna siku ya kusikia kesi yako. Anachukua ni akiwa pale kwa kiti yake, anaacha kwa sababu diary imewekwa vitu. Anaanza mwezi wa 4 mambo ni mengi. Mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, unasikia kesi yako itasikizwa mwezi wa 10. Na wewe ulikuwa pale ukitarajia kesi yangu ni leo, na una matumaini makubwa itasikika leo. Lakini nasikia nakwambia ile slot tuko nayo ni tarehe 10 mwezi wa 10 ama mwezi wa 9. Yaani ukiwa hapo, how do you behave? Unasikia umevunjika moyo, unasema si nidhani kitu ni kuisha inaisha. Kumbe imesukuma from here out all the way to September. Unakaa unauliza sasa hii. Yaani hakuna nafasi hapo katikati, hakuna slot, hakuna slot, hakuna siku inaweza sikizwa before that time. Unasikia inaambiwa kesi ni ya mwezi wa 6 na tuko mwezi wa 4. Unashangaa Mungu, kwani nini inaendelea? Nasema ya kwamba mpendwa, Mungu anafanya kazi wakati wake, si kwa haraka ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Si kwa haraka ya mwanadamu. Hivyo tu tunakutaka tunapangiwa hivyo. Naye Mungu pia ameweka nafasi ya kufanya mambo kwa wakati wake, si kwa haraka ya mwanadamu. Na pia kuchelewa si kukataliwa. Ndio nakwambia, ndio ukiambiwa jambo lako labda halijatimia mpendo, si kumaanisha Mungu hatalifanya. Mara nyingi ni maandalizi. God is preparing you for something. Unaona ni kama jambo limechelewa, unaona ni kama jambo limekaa sana halijafikia. Wacha nikwambia mpendwa, wakati mwingine Mungu fanya hivyo, anakuandaa. Kwa hivyo hata kama unaona majira unaishi na unaona mambo ni kama amekawia, ujue ya kwamba between the time of your miracle and the time you are here, what God is doing in between, anakutayarisha. Kuna mambo Mungu anafanya, kuna mambo anakutengeneza. Ndio majira yakifika, utafika majira ambayo Mungu mwenyewe amekuandaa, amekutengeneza. Ndio ukiingia hiyo majira, uingie ile mtu wa kawaida, unaingia majira yako, mtu ambaye Mungu amefanyia kazi, amemwandaa kiroho, amemwandaa kimaisha, mpaka anapoingia haingii kawaida, anaingia mtu ambaye ana ujasiri, ana neema ya Mungu na Mungu amemwandaa, anaingia majira yake kwa sababu Mungu mwenyewe ameshamwandaa. Praise the name of the Lord. And so my sister in this house, probably you are feeling ya kwamba ni kama uko chini sana, unaona ni kama mambo yako imechelewa. Wacha nikwambie, Mungu anakuandaa. Praise the name of the Lord. Mungu anakuandaa. Praise the name of the Lord. So majira mengine hubadilika ili tuwe tayari. Yaani kuna majira Mungu anabadilisha, hubadilika ili uwe tayari. Lakini Mungu huandaa watu wake mapema. Ngai nĩaragĩria andũ ake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Anakutengeneza, anakuandaa, anakutengeneza. Ndio nasikia kuna kila jambo liko na majira yake. Unajiuliza between now that jambo na majira ambayo time ambayo imewekwa, what happens in between? Nakwambia mpendwa, leo wakati huo ni wakati wa maandalizi. Nĩ Ngai ũkoragwo agĩgũteithia, nĩ Ngai ũkoragwo agĩgũthondeka.
Mungu anakuandaa, Mungu anakutengeneza, Mungu anafanya uwe mtu ambaye umekomaa, umekuwa mature in the things of God. Maana Mungu hatakubali akupe mambo mengine leo ikuharibu, atasema hapana, hiyo sikupatii sasa. Maana hata Biblia inasema mtoto angali akiwa mdogo, akiwa mchanga, kuna urithi hawezi pewa. Anaambiwa boy, God afanye nini? Akomae, awe mtu mzima. Na akisha komaa anaweza pewa urithi apate kuimiliki. Lakini akiwa mtoto mdogo hapa hiyo mamlaka. Sasa Josia ni Josia mfalme. Josia mfalme. My brother, see Josia became a king when he was a boy. 7, si ni Josia akiwa miaka ngapi? What must have happened? Yeye ni mfalme miaka 7. Anaweza tawala kweli? Lakini anaambiwa sasa Josia, weka hapa nko yake, shikilia kiti hiki. Mpaka Josia afanye nini? Akomae. Akikomaa anapewa nini? Si ni kuandaliwa. Nataka kuambia mpendwa, even now Mungu anakuandaa. Hiyo hali unapitia leo, usione kushindwa, usione kama ni kukataliwa, usione kama Mungu amekasirika na wewe hatafanya. Nataka kuambia kwamba ni wakati wa maandalizi. Praise the name of the Lord. If you know God is preparing for something great, huwezi kuwa unalalamika. Unajua Mungu ameweka nafasi hiyo. Na baadhi ya maombi hujibiwa kupitia yani mchakato, process. Kuna process Mungu anaweka. Yale maombi unaweka, unaomba mpendo, kuna process ya Mungu ameweka. Kuna kitu Mungu anatarajia. Anataka ufikie maeneo fulani katika kumjua, anataka ufikie mambo fulani katika kumpenda yeye. Unaendelea tu ukimtazama, unaendelea ukimtumainia. In the process ya maombi ambayo umeweka, Mungu anakuwekea hiyo process, ndio sasa anafanya kile ambacho alihitaji. Na ndio unakuta wakati mwingi wapendwa, mambo haikuwagi muujiza wa ghafla. Kuna wakati Mungu anasema not now, not miracles. Yaani unaamka leo unakuta uko millionaire. Sitakuharibu hiyo pesa. Hujakuwa ready to handle millions. Wezi, si ndio? Mungu ataka kupatia ngiri 10, si ndio? Ukae nazo kidogo, utumie ziishe, uone kama zinaongea, akupatie 20,000, uone hiyo 20 umetumia na unaendelea kuitengeneza, unatua 50,000, anaona vile unakaa nayo, unaonekana ni mwaminifu na 50,000, anakupatia ngiri 100, anaona hata hiyo 100 umetumia vizuri, hujaharibu nayo, anakupatia 500. Hey, hata hii ni mingi. Ukidhani ni mingi anakufikisha milioni, unasema wa kwani sasa wa milioni. Ukidhani milioni 1 umekuwa mwaminifu akikutengeneza, anakufikishia milioni 5. Ukikakaa anakupatia tafote. Unashangaa kwani Mungu yaani ulianza hata wacho uliza yote yako hapa, hata ile yote amefaulu. Tamulia jie na bia shigani. Hakuna mtu aliyeamka siku moja akajipata unless ni ile inaitwa kifuga macho, ile ya betting, na ni hata ni bado wamefanya hiyo pesa inapotea mapema. Lakini mtu unakuta kuna mchakato, kuna process ya Mungu amekupeleka. Pendwa, kuna process ya Mungu. Na usione kama hapo umefika ni mwisho. Hata hapo unaona umefika, unaona rasilimali zako bado unaona kama zinduni kidogo. Ujue ni katika mchakato wa Mungu, process ya Mungu ya kukuandaa. Maana huyo Mungu ambaye amesema kuna wakati wa majira yake, siku ile ataona wakati huu sasa, I can take you from this to the next level. What you could not handle you cannot handle today, Mungu atakuprepare that you may be able to handle it tomorrow. Praise the Lord. Utakubali kungojea ama utasema nini? Si utasema muda ni mrefu sana.